Jina naitwa Clever Bola, almaarufu sana kwa wanayanga ndo wananifahamu hivyo. Mimi ni founder na ni mmoja wa waanzilishi wa grupu la Yanga Ilipo Tupo, ambao leo hii tunafanya sherehe ya kuadhimisha miaka 4 tokea tumeunda hili group. Kwa kweli ni changamoto nyingi sana tumezipitia, lakini mpaka leo hii tumeweza kudumu kwa miaka 4. Ni shukrani kwa wana group wote ambao waweza kudumu nao mpaka dakika hii. Tulikuwa wengi, siku zote kwenye njia huwa kunakuwa na mambo mengi. Kuna waliobaki njiani, lakini kuna ambao tumesimama mpaka dakika hii, tuna miaka 4 ndani ya grupu la Yanga Ilipo Tupo. Ni kwa nini grupu la Yanga Ilipo Tupo? Tumeamua kujiita hivi ni kwa sababu tunashiriki shughuli zote za Yanga. Popote pale timu yetu inapokuwepo, na sisi basi tunahakikisha tunakuwepo kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Ni mkoa wowote inapocheza Yanga basi na sisi huwa tunafika. Baadhi ya waandishi wa habari hapa wapo, nimefurahi pia kuwaona, tumekuwa tukisafiri nao kwenye gari zetu ambazo huwa tunakodi. Leo hii tuna harambee ya kuifanya kwa ajili ya kupata usafiri ambao utatuwezesha kuhudhuria matukio yote ya Yanga, iwe ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoa mingine yote. Tunatamani tuwe na usafiri wetu sisi kama group ambao hatutakuwa na buguza sana kwenda kugombana na madereva au matajiri wa wenye magari. Changamoto ni kubwa sana ambazo huwa mara nyingi tunazipitia, mpaka leo hii tumeamua kuform hiki kitu kinaitwa harambee kwa ajili ya kuelekea kupata usafiri wetu msimu ujao. Tupo wana Yanga wengi kwenye group letu la Yanga Ilipo Tupo, na tulikuwa na idea nzuri. Ni kwa nini tunataabika kila mwaka ndani ya hii miaka 4? Leo hii tunaazimia kwenda kupata usafiri wetu. Kwa hiyo tuombe kama kuna wadau wana Yanga na viongozi, milango iko wazi, tunaomba support yenu. Tunahitaji kuwa na usafiri kwa ajili ya kuiwezesha timu yetu kwenda kuishabikia timu yetu. Lengo letu ni kubwa sana, sio kwa mwaka huu tu unaokuja, no, ni kwa miaka inayokuja, lakini tunatakiwa kuimprove. Je, tutaendelea kukodi magari mpaka lini? Tutaendelea kuleta changamoto hizi za kutokuwa pamoja mpaka lini? Kitu kimoja ambacho kinaweza kikatufanya watu wasiweze kutoka kwenye grupu au kuhamia sehemu nyingine ni sisi tutakapokuwa na kitu cha kudumu ambao ni usafiri ambao unatusumbua mara nyingi.
Leo mmepata shilingi ngapi leo?
Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na harambee kwa sababu kuna watu ambao tutegemea wangefika hapa bado hawajafika, lakini bado wanaendelea kuahidi. Lakini mpaka dakika hii tuna milioni 12. Cash tuna milioni 1 kama na laki 7, lakini zingine hizi ni ahadi.
Nataka kununua gari aina gani?
Tunataka Costa ambayo itatuwezesha. Kwa sasa hivi Yanga ni timu kubwa. Tunatamani sana kwenye nchi jirani ambazo Yanga inaenda kushiriki mechi za kimataifa, basi tuache chuma chetu.
Na mpango wenu kuna kununua gari ya thamani ya shilingi ngapi?
Ni milioni 75 Costa Mayani ya sasa hivi.
Milioni 75 ndio mnatafuta.
Yes.
Sasa hivi na milioni 1 mkononi.
No. Mpaka sasa hivi tuna mkononi tuna milioni 1 na laki 7.
Au si?
Lakini kwa ahadi ambazo tunazo ni mpaka milioni 10.
Nategemea kukamilisha lini jambo hili?
Siku zote unapokuwa unategemea wadau huwezi kuweka limit ya kwamba ni lini. Lakini mpaka dakika hii mtaji mkubwa ni sisi wenyewe wana Yanga Ilipo Tupo. Kwa maana hiyo tunahitaji kujifunga mikanda kuhakikisha hili jambo letu linafanikiwa. Kufanikiwa ni kwa namna gani? Kuna njia nyingi ambazo tumeform kama mlivyoweza kuona leo hii harambee ilivyofanyika, tulikuwa na mnada wa vitu mbalimbali, lakini bado itatulazimu tuweze kuwaona viongozi ambao hatujaweza kuwafikia leo hii. Tutaandaa utaratibu mzuri, waangalie ni kwa namna gani ataweza kutusupport. Watusaidie tu katika hili, kwa sababu lengo letu ni zuri kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Tuna mahaba sana na Yanga, tuna mahaba sana na timu yetu. Tunatamani pale inapokuwepo basi na sisi tuwepo, kama jina letu linavyoitwa Yanga Ilipo Tupo.
Yanga walipo, asanteni sana.
Shukrani.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Maimba, ni mwanachama wa kawaida wa Ilipo Tupo, lakini kwa leo nilisimama kama floor manager. Floor manager alikuwa mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti yuko Itable, kwa mimi niliact kama floor manager kwenye hii tukio la Harambee la kuchangia Costa ya Ilipo Tupo.
Nataka utuambie kikubwa leo ambacho kimeonekana hapa leo. Mjumbe wa kamati ya tendaji ya klabu ya Yanga Munir amekuwa sehemu na imesoma message hapa ya Rais Engineer Hersi akichangia shilingi milioni 1. Nataka nisikie kutoka kwenu na namna ambavyo mmepokea furaha ya kile ambacho rais amechangia kwenu.
Binafsi kwanza tunashukuru yeye kwa kutuchangia hiyo pesa kwa sababu tulimwalika, ilikuwa awepo leo na sio yeye tu, ilikuwa tumemwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, na yeye pia ametuchangia milioni 5. Tulimwalika mbunge Msukuma Tulialika watu wengi sana waheshimiwa leo kwenye tukio hili. Kwa bahati mbaya na changamoto mbalimbali hawakufika, lakini baadhi yao wametupigia simu na kuahidi baadhi ya pesa ambazo kama ulivyosikia. Binafsi kwanza tunashukuru kwa mtu kama engineer yuko Zanzibar saa hizi, alienda na timu nyingine kule, ile timu yetu ngeni kwenda kuwapeleka Zanzibar, na yeye kutupigia simu kutuambia anatuchangia milioni 1. Ni jambo la kumshukuru sana, kwa sababu angeamua kutupotezea ingeweza, lakini ameona umuhimu wetu, ameona umuhimu wa tukio tunaenda kulifanya, na pia anajua changamoto tunazozipata mikoani. Kwa hiyo kutuchangia ni jambo kubwa sana la furaha. Si binafsi tunamshukuru kwa pale ambako ametuchangia.
Na mpango wa kufanya Ilipo Tupo kuwa tawi rasmi na sio kundi tu ambalo watu wanakutana kioja.
Hilo nalo pia linawezekana. Kwa sasa Ilipo Tupo ni grupu ambalo limeunganisha baadhi ya matawi, lilikuwepo kwa sababu ya safari, lakini kuwa tawi wala sio issue kubwa sana. Ni namna si ya kujipanga na kujitengeneza vizuri, kwa sababu ili tuwe tawi lazima tutimie watu 100. Tukishatimia watu 100, wale watu wenye matawi mengine tunaweza kuombea uhamisho wakuwepo kwetu kama official, kama tawi. Kwa hiyo wala hilo halina shida, linawezekana pia. Ni namna tu si kujipanga, kutafuta sehemu wapi tutaweka ofisi yetu, linakuwa tawi rasmi, basi maisha mengine yanaendelea.
Na hii harambee ya kuchangisha kupata basi ni kwamba mnahakikisha burudani kwa msimu unaofuata hamzikosi, hasa zile za mikoani.
Binafsi sisi kwanza hatujawahi kukosa mkoa hata mmoja, isipokuwa tumeamua kutengeneza harambee yetu ili tupate gari yetu, kwa maana ya kuondoa ule usumbufu tunaopata. Mara nyingine tunakodisha gari, tunaenda nayo mkoani, inapata matatizo, au si wenyewe kunakuwa kuna changamoto kidogo ya baadhi ya pesa zinapungua. Kwa kuondoa hizo changamoto ambazo zinazopataga mikoani, tukaona ni vyema tukamiliki chombo chetu wenyewe, si tukagharamia mafuta, lakini pia tutatoa ajira kwa baadhi ya watu, maana kutakuwa na dereva, kutakuwa na msimamizi wa gari pia. Kwa hiyo kwanza tutatoa ajira, lakini pia tutakuwa na chombo chetu chenye uhakika, tunaenda nacho muda wowote, tunarudi. Sio kama kukodi. Unajua ukikodi gari ukienda kule unapewa muda maalum kwamba usiporudi kesho unaongezewa gharama. Kwa hiyo kuondoa hizo changamoto, tumeona ni vyema tukawa na chombo chetu wenyewe ili kuondoa huo usumbufu.
Nataka tuambie kwenye hadhara hii, hafla hii imetamkwa wazi kabisa kwamba nafasi ya mshambuliaji ya klabu ya Yanga kuna chuma kimemalizana na Engineer Hersi. Unafikiri kwa klabu yako Yanga ilicheza jana dhidi ya Kaizer Chiefs inafaa muongeze mtu nafasi ya Mayele au Musonda anatosha?
Kwa bahati nzuri sana leo Munili pale ametoa siri, ile ni za ndani sana, ilikuwa tuzipate kesho, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo Mwamba anashuka leo usiku. Saizi kama ni saa 4, hii saa 4 imepita. Yes, nafikiri kwenye mida ya saa 5 saa 6 Mwamba anakuwa anadondoka leo Tanzania. Ameondoka jana nchini kwao, anadondoka. Jina siwezi kumtaja hapo kwa sababu nitakuwa natoa siri.
So Emmanuel kutoka Cameroon, kutoka Canon, sio kutoka Cameroon
Lakini inawezekana wewe unahisi unataka nitoe siri. Unataka nitoe siri, lakini huyo mwamba anayekuja linafanana na jina unalohitaja hilo.
au Makabi
Inawezekana akawa yeye au sio yeye.
Emmanuel kutoka Cameroon au sio?
Wewe tusubiri kesho, kwa sababu leo hii ilikuwa tuwepo hapa na Ally Kamwe na baadhi ya watu wa digital platform wa Yanga.
Asante sana.
Sasa hivi tulikuwa tunaongea nao, hawajashiriki kwa sababu wanaandaa tangazo la yule mwamba anayeshuka. Sasa sitaki nitoe siri mwamba gani, ngoja tusubiri kesho katika hapo ya Yanga nini watatambulisha.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa namna ya kipekee tunamshukuru RC ndugu Albert Chalamila mheshimiwa, amechangia kiasi cha milioni 5, ametoa ahadi. Kikweli tunahamasika kuwa na kiongozi kama huyo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo tunamwambia tupo tayari kumtumikia. Tunashukuru sana kwa msaada wake, lakini bila kuwa mchoyo wa fadhila, ndugu mheshimiwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na kamati tendaji wametusapoti kwa kiasi kikubwa. Rais kama rais katuahidi milioni 1, lakini kamati tendaji ni karibia wote wameshiriki kuhakikisha sisi tunakuwa na usafiri wetu. Pongezi sana kwao, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo tupo nyuma yao kuhakikisha Yanga inafanikiwa kuelekea misimu inayofuata. Wasivunjike moyo na watu ambao wanaisemea mabaya ya Yanga, lakini sisi tupo nao katika hali yoyote ile. Pongezi sana kwao, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo kwa pamoja wote ambao wamefanikisha hii sherehe, na shukuru kwa namna moja ama nyingine, tuhakikishe tunakuwa na lengo letu linatimia la kuwa na usafiri wa kwetu kama group.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.